Ni mkutano ulioanzia katika hoteli ya White Sands kati ya waziri mkuu na viongozi wanne wa pwani ambao kwa muda wamekuwa wakizozana hadharani. Lakini wimbi lililobeba ajenda ya siku ya kupanua kituo cha matibabu cha Mvita ni lile swala la gharama ya juu ya unga wa mahindi, ambapo wamiliki wa mitambo ya kusaga mahindi walishutumiwa kwa kusababisha bei kupanda.
Tunajua ya kwamba kuna wale ambaye wana mitambo ya kusaga unga ambayo wameenda wakanunua mahindi kwa wakulima, alafu wameweka hii mahindi wanalangua ili bei ya unga iende juu zaidi.
Semi hizo zikionekana kuhitilafiana na madai ya hapo awali ya wamiliki waliojitokeza kudai upungufu wa mahindi kutoka kwa wakulima.
Serikali tayari imejua hiyo na serikali itachukua hatua kuona ya kwamba mahindi hiyo imesagwa na imeletwa kwa soko kwa bei nafuu.
Bajeti ya hivi majuzi ilitangaza kuondolewa kwa ushuru wa kuleta mahindi nchini kutoka nje, na huo ukionekana mwanya wa wafanyabiashara kutumia mbinu ya uhaba kuyaingiza kwenye soko. Lakini ikiwa hakuna mbinu za mauzo ya hiari, huenda ikikawa kizungumkuti kingine cha kukabiliana na bei au hata ukosefu wa wakulima kupata faida. Isabella Kituri, KTN Leo.